Kwanza nawatakia kila la heri Simba na Yanga. Mwisho wa wiki wana michezo muhimu ambayo tunahitaji kushinda. Mtakumbuka kwamba michezo iliyopita tumepoteza. Ilituuma, lakini ndio michezo ilivyo. Kwa hivyo michezo ya mwisho wa wiki hii ni kufa na kupona, na tumezungumza na viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba, wamekaa na mabenchi yao ya ufundi, wamezungumza, wameona kasoro zilipokuwa, wamejipanga kufanya vizuri kwenye mechi zinazofuata. Tunawatakia kila la heri, tunataka warudi na matokeo. Simba tutakuwa nao hapa, tutawashangilia. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kwa ajili ya pambano hilo, na goli la mama lipo kama kawaida. Tusingependa timu hata moja iage mashindano kabla, twende tukacheze mpaka fainali. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri, lakini kwa sababu leo nimepata nafasi hii nikiwa na nyongeza ya majukumu katika ofisi yangu, naomba kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na siha njema, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mwandishi wa habari mwenzenu. Hii ni sifa kwetu sisi waandishi wa habari kwamba hata sisi tunaweza tukachukua majukumu makubwa serikalini na tukayafanya vizuri. Mheshimiwa Rais namshukuru sana na muahidi kuwa sitamwangusha, na nyinyi waandishi wa habari wenzangu nawashukuru kwa namna mnavyoniunga mkono, na mimi niwahakikishie sitawaangusha. Hii kicheo, hii nafasi ni dedication kwenu, ni zawadi yenu. Tufanye kazi pamoja, tufanye vizuri. Mimi nikifanya vizuri, Mheshimiwa Rais kesho atatupia jicho kwa mwandishi wa habari mwingine na mwandishi wa habari mwingine. Mkiniacha nikaanguka, Mheshimiwa Rais ataona waandishi wa habari wanazingua, ataamua kutuacha. Lakini siamini kwamba mnaweza mkaniacha. Mniunge mkono Wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bahati nzuri mimi ni mwandishi wa habari, kwa hiyo hapo sina ugeni mahali popote. Nawaombeni sana muendelee kuniunga mkono, na naomba leo niwatangazie tarehe 19 ya mwezi huu Disemba tutakuwa na taarifa ya msemaji mkuu wa serikali na tutaifanyia hapa Dar es Salaam. Njooni tuje tuzungumze kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na mambo mengine mengi yanakuja. Tutafanya ziara kwenda kwenye miradi. Sitaki waandishi wa habari muwe watu wa kuandika habari za kuambiwa. Nataka muwe mnaona, mnaandika kitu mlichokiona. Na hiyo tarehe 19 inshallah nitawapeleka bandari ya Dar es Salaam muone kazi kubwa iliyofanyika kwenye ile bandari, na baadaye tutakaa tutazungumza masuala ya maendeleo ya uendelezaji wa bandari Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma na sehemu nyingine zote ambako serikali imefanya kazi, na tutazungumza na maendeleo mengine. Nitawapa nafasi, mtauliza maswali. Ndugu zangu, tuendelee kushikamana. Tanzania ni ya kwetu na sisi ni fourth estate, si mnajua muhimili wa nne, hata kama sio rasmi, lakini ni muhimili wa nne. Maana yake na sisi tuna mchango kwenye nchi kuendelea ama nchi kuanguka. Naombeni sana mtuunge mkono, na nawakaribisha sana Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumeletewa waziri ambaye ni mwanahabari mwenzetu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, ni mwandishi wa habari mwenzetu. Nawaombeni mumuunge mkono ili na yeye kazi zake ziweze kufanikiwa. Asanteni sana. Shukrani.